Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almuntasili awliyai almuntaqimi min a'dai almuqaddas bisifatihi wa asma'i la yahzubuhu anhu mithqala dharratin fi ardihi wala samai. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan adakhiluha liyawmi liqa'i. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamu anbiya'i wa safwatu rusulihi wa umanai mursala an-nara bi ayi dhikri ma lam yanaluhu an-najmu fi 'ali mada kullu ma jaa min mu'jizin sahara al-albaba Qur'ani tala quwwatun kaminatun akhrajaha mithla ma yakhruju tal'u min nawa bashara shirka bimauti ajilin ayuha shirku dana yaumul wafa. Ikhwatu fillah, ndugu zangu katika imani, hatuna budi kumshukuru Mola wetu mkarimu kwa kutujalia kukutana tena katika siku ya leo katika mwendelezo wetu wa darasa zetu pendwa za kuelezana siri zilizo ndani ya Qur'ani, siri au faida zilizofichikana katika maneno yake Allah Tabaraka wa Taala. Na Allah Tabaraka wa Taala ametujalia Qur'ani ni rehma kwetu na ni shifa. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah anasema imeteremsha Qur'ani kuwa ni rehma na shifaa kwa waumini, wala haiwazidishi watu madhalim isipokuwa khasara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith, man la yashfi bilqur'ani la shifala, asiyepona Qur'ani mtu huyo ana tiba. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alaikum bishifa'aini, juu yenu nyinyi kulazimiana na shifa mbili, al-asal wal-Qur'an, asal na Qur'an. Asali Allah anasema fihi shifa'u linnas, Qur'ani anasema wanunazilu min al-Qur'ani ma huwa shifa. Kwa hiyo shifa hizi mbili ya Qur'ani na asali ni muhimu kulazimiana nazo. Leo tutaeleza siri iliyo ndani ya aya iliyo ndani ya surati Toba aya ya 40. Surati Toba aya ya 40. Aya hii ina siri kubwa sana na faida nyingi sana. Leo tutaeleza faida chache inayopatikana katika aya hii. Ikiwa wewe unasumbuliwa na wasiwasi usioisha, ikiwa wewe una hofu sana na kuhofia watu, ikiwa umeandamwa na uadui, ikiwa una kesi ambayo unahofia kabisa kushindwa, ikiwa wewe unahofia watu, unahofia au unapita sehemu unahofia kufanyiwa madhara na maadui. Sasa mazonge mengi yamekuandama ya wasiwasi, au usiku unapata wasiwasi mkubwa katika usingizi wako, wahofia sana majini na wachawi. Cha kufanya, soma aya hii, kwa uwezo wake Allah atakujalia siri nzito. Isome aya hii kwa idadi ya mara 41. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakujalia nusura ya kiajabu sana. Ikiwa una kesi mahakamani, utaisomea katika maji aya hii, utakunywa, mengine utapaka katika uso wako. Kwa uwezo wake Allah atakujalia fathi, atakujalia ushindi na nusura ya kiajabu kabisa biidhnillahi alkarim, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Aya hii iliyo ndani ya surati Tauba aya ya 40 inasomeka vipi? Inasomeka kama ifuatavyo: illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudihi lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Utaisoma aya hiyo kama nilivyoisoma. Narudia tena, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudihi lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Narejea tena kwa mara ya tatu. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar Idh yaqulu lisahibi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudihi lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Aya hii utapoisoma kwa idadi ya mara 41, na nimefundisha kama ni kesi ya mahakamani, basi utasomea kwenye maji, utapaka usoni, kisha utakwenda katika mahakama. Ikiwa usiku basi mnapita katika njia, basi utaisoma katika njia ambayo inatisha, unahofia wasiwasi, utadhurika, isome mara 41 kisha pita. Mwenyezi Mungu atakupa nusra ya ajabu sana. Aya hii inaeleza nusra aliyoipata Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipokuwa na Abu Bakar katika pango, alipokuwa akifuatiliwa kwa ajili ya kuuliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akampa nusra, akatelemsha jeshi ambalo halikuonekana na macho. Allah akaleta nusra ya ghaibu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa nawe ukiitumia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakuwa ni sababu ya kupata nusra katika yale ambayo yenye kuletea mashaka, yenye kuletea huzuni, yenye kuletea tabu kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.